Napenda kuwajulisha kuwa Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na ofisi ya Interpol kanda ya Kusini mwa Africa na nchi zinazounda shirikisho la wakuu wa polisi Kusini mwa Africa, yaani Southern African Regional Police Chiefs Cooperation Organization, kwa kifupi SARCO, tulifanya operation ya pamoja kwa kushirikiana na taasisi na idara za serikali kwenye operation iliyopewa jina la Operation Makape. Operation hiyo ya pamoja na kwa wakati mmoja, yani simultaneous operation, jumla ya nchi sita zilishiriki ambazo ni Angola, Botswana, Namibia, Tanzania, Zambia na Zimbabwe. Jeshi la Polisi Tanzania lilishirikiana na idara na taasisi za serikali zikiwepo Idara ya Wanyamapori, Wizara ya Madini, Wakala wa Madini, Shirika la Umeme Tanzania yani TANESCO, Idara ya Uhamiaji, Mamlaka ya Ushuru wa Forodha yani TRA, Mamlaka ya Dawa na Chakula, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya na Idara ya Misitu TSF, na mwisho Tume ya Ushindani yani FCC. Ndugu wanahabari, lengo la kuungana katika operation hii ni kuongeza chachu katika uwajibikaji, uwazi na kuleta tija kwenye swala zima la kupambana na uhalifu na wahalifu. Aidha, miongoni mwa makosa yaliyokuwa yamelengwa katika operation hii ni wizi wa magari, dawa za kulevya, silaha haramu na milipuko, wahamiaji haramu, biashara haramu ya binadamu, ugaidi, wizi na utoroshaji wa madini, wizi na uharibifu wa miundombinu ya umeme, kupatikana nyara za serikali na utoroshaji wa mazao ya misitu. Ndugu wanahabari, mafanikio yaliyopatikana ni kama ifuatavyo. Operesheni hii imekuwa na mafanikio makubwa ambapo jumla ya watuhumiwa 53 walikamatwa na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Magari jumla ya 1230 yalikaguliwa kwa kutumia kanzidata ya magari ambayo inawezeshwa na Interpol, kwa maana ya magari yanapoibiwa, yanaporipotiwa, yanahifadhiwa kwenye kanzidata ambayo imetengenezwa na Interpol, na kwenye magari hayo 1230 yaliyokaguliwa, magari manne yalibainika kwamba yalikuwa yameibiwa au yalikuwa yameripotiwa kuibiwa kutoka Afrika ya Kusini, magari mawili, na magari mengine mawili yalikuwa yameibiwa nchini Uingereza au UK. Magari manne bado yanaendelea kushikiliwa kwa sababu yalibainika kwamba yameingiliwa namba za frame, pamoja na pikipiki mbili nazo zinaendelea kushikiliwa. Kwenye madawa ya kulevya, dawa mbalimbali za kulevya zilikamatwa kama ifuatavyo. Bangi ilikamatwa kilo 125,413 na mirungi kilo 23,965. Ndugu wanahabari, unaweza kuona wingi wa madawa haya ya kulevya. Kama yangeingia mitaani, yangeharibu nguvu kazi ya taifa ambayo ni vijana, kama mnavyoona sasa hivi mateja wengi kwenye mitaa mbalimbali, kwenye baadhi ya mitaa vijana wameharibika kutokana na madhara ya madawa ya aina hii. Kwenye silaha haramu ilikamatwa pisto moja aina ya Glock ikiwa na magazini na risasi 4. Maganda ya risasi jumla 6312, na maganda haya ni ya risasi za moto ambazo zinatumika katika silaha mbalimbali za kivita. Wahamiaji haramu jumla yao waliokamatwa ni 89 kwa mchanganuo ufuatao. Raia kutoka Rwanda walikuwa 17, Raia kutoka Burundi walikuwa 65 na raia 6 kutoka Malawi na mwisho raia mmoja kutoka Zambia. Kupatikana na madini bila kuwa na kibali, alipatikana madini aina ya quartz tani 20 yenye thamani ya shilingi milioni 2,057,245 na senti 45. Makosa kuhusiana na nyara za serikali, katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata jumla ya meno matatu ya kiboko, nyama kilo 23 ya pundamilia na magogo 14. Bidhaa bandia. Kama mnavyofahamu waandishi wa habari, sasa hivi dunia inakumbwa na tatizo kubwa la bidhaa bandia, zikiwepo pia hata madawa ambayo ya kutibu binadamu, vyombo mbalimbali, hata wakati mwingine unaweza kutaka kamera feki kama mnazotumia. Kwa hiyo bidhaa bandia au vitu bandia vilivyokamatwa, kuna noti za 60,000 zilikamatwa za 10,000 10,000, viroba vya pombe kutoka Zambia, maboksi 5. Pia bidhaa zilizoingizwa nchini bila kibali, mafuta ya kula aina Al Montaz Food kutoka Malaysia madumu 51, viroba vya pombe inayojulikana kama Nguvu Spirit Drink paketi 1185. Kwa hiyo ndugu wana habari, operesheni yetu tulioshirikiana na nchi 6 kutoka ukanda kusini mwa Afrika, kwa Tanzania, baada ya kushirikiana na idara mbalimbali kama nilivyosema, tuliweza kupata mafanikio haya. Na operesheni hizi zimekuwa zikifanyika mara kwa mara ili kuunganisha nguvu, kwa sababu tunasema wahalifu hawana mipaka. Wahalifu pale unapowaachia fursa wanaweza kufanya lolote na wanasaidiwa sana na teknolojia. Kwa hiyo operation kama hizi zitakuwa zinaendelea kila mara ili kuhakikisha kwamba Tanzania na nchi nyingine zinazotuzunguka zinakuwa salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.